Kufanya. Yeah.
Ulikuwa unaumwa, ulikuwa nyumbani, lakini pia natumaini ulikuwa na uwezo wa kutazama zile kazi ambazo zinakuwa zinafanyika.
Mm.
Una lolote la kuzungumza kuhusiana na tasnia ya filamu sasa hivi kwa ilipofikia toka ulipokuwa umeanza kuugua na matatizo mpaka right now you're okay, what do you see?
Mm. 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 Ah, kiukweli inaenda kwa sababu kwa mwanzo ilikuwa sisi tukitengeneza tamthilia haichukui miaka mitatu minne zikawa zinaendelea tu kurushwa kwenye ma TV mbalimbali.
Mm. Mm.
Ilikuwa inachukua muda mfupi sana afu tunarudi tena kwenye filamu.
Inaisha.
Lakini sasa hivi tamthilia zimekuwa zinaendelea kurushwa zaidi na zaidi, kama hivi tunaona kuna TV channel ambazo hapa hapa kwetu zinarusha na zingine ambazo ziko nje ya Tanzania zinarusha tamthilia za wasanii wa Tanzania na bado zinaendelea kurushwa nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeimprove.
Mm.
Yeah.
Ah, kwa ile ni nzuri kwa kitasnia zile.
I like that.
Unajua kuna tamthilia nyingine unaona inakaribia kuisha, lakini kuna vitu vinaongezwa tu ambavyo vinavutishwa watu. Na jamani wewe. Mara kadumbukia kwenye maji katokea tena, karudi tena kwenye maji. Ule unajua kuna mambo ya kulazimisha continuity yale. Au hujafuatilia vizuri kidogo hayo.
Unajua kila mtunzi anakuwa na lengo lake, anakuwa kipo alichokilenga.
Mm. Mm.
Alafu kingine bado sisi wa Tanzania hatuna bajeti ya kufanya tamthilia zinazoshindana na Wakorea au Wahindi au Hollywood.
Ah.
Hatuna uwezo huo. Yaani hicho kitu bado hakipo.
Mm.
Tunajitahidi sana, lakini bajeti ambazo tunazipata sio kubwa kivile. Kwa hiyo ina maana kila mtunzi anatamani kufanya kitu kikubwa na kizuri zaidi, lakini anashindwa kufikia malengo kwa sababu ya bajeti.
Ah, okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi siwalaumu, wanajitahidi sana.
Oh, ulipokuwa unaumwa, hamna simu zimeingia ingia hapo, Stara, you okay tufanye, you okay tufanye? Hamna.
No, hapana.
Hamna. Hapana.
Nimefanya kazi na Duma tu na nafikiri kama wiki mbili hivi zilizopita, wiki mbili wiki tatu.
Duma Filamu. Kijana wangu.
Tutoe hii nafasi kwa leo.
Mm.
Yani tuzungumze hili swala.
Lipi hilo?
Tamthilia gani ya kibongo sasa hivi uona inakuvutia unaangalia au uangalie?
Kasema Jesus.
Kwanza na Jesus, kwanza na Jesus. Nimepita kushoto hapo.
Eh.
Wewe unacheza sana na Hollywood, Century Cinemax na mambo kama hayo.
Sitengi, ila kuna muda nishai kupita naniliu
Hiyo uliokutana nayo ni ipi hiyo?
Jua Kali.
Aha, yeah. Yaani ulikutana nayo tu kwenye screen, dada anaangalia wakazi, wewe ukaendelea na mishe zako.
Okay. Mhm.
Chukua mic hapo. Wewe ni ipi ambayo inakuvutia sasa hivi ukiangalia? Au unaiangalia unaifuatilia? Au unaweza vitu vyako?
Ah, siwezi kusema sio vitu vyangu, lakini I think nimepata a glimpse of Huba.
Glimpse of Huba, okay.
Yeah.
Mm.
Just a minus.
Mm.
Wewe ni ipi ambayo inakuvutia ukiziangalia zote?
Kwa sababu muda mrefu ulikuwa, muda mwingi ulikuwa uko zako ndani na muna
Yes, uko kwenye TV, ipi inakufurahisha sana unasema jamani hawa I'm excited.
mm.
Kazi kweli. Kuna Jua Kali na sasa hivi kuna tamthilia inaitwa Mawio. Ya, kwa hiyo mi ni mshabiki wa tamthilia nyingi kidogo.
Naam. Mm.
Yeah.
Wewe.
Ah, ni wise.
Wewe. Wewe.
Mimi Jua Kali inanifurahisha, yeah.
Jua Kali, eh? Okay, I love that.
Huba inanifurahisha. Hata ile tamthilia ambayo nimeigiza mimi pia inanifurahisha.
Au umekalili majina tu.
Inaitwaje?
Sarafu furahisha pia.
Sarafu. Okay.
Top 3.
Ah, sasa wewe hapo si umebalance ili simu ziite kote. Kwa nini tukulaumu au bwana? Hivi mami, kuna siku hizi unaona kuna mtu labda alikuwepo kwenye tamthilia hii anapandishiwa mtu mwingine, anaigiza mtu mwingine.
What? Mambo umelala umeamka kesho naambiwa wewe haupo.
Unasikia nani? Mami hapa ndo nani?
Sikiliza wewe utakuwa Lulu wewe.
Wewe utakuwa nani? Nani wewe utakuwa nani?
Sasa hivi wewe utakuwa Hamisa.
Hivi ile wewe unaionaje? Kwa sababu kidogo wewe mtaalamu wa mambo, wewe umepita pita kwenye vio kidogo vile vya
Mimi binafsi sishangai kwa sababu mimi ni mwangaliaji wa tamthilia hata za nje na nimeshaona vimetokea hivyo vitu Hollywood, Bollywood, sehemu nyingi, yani Korea nimeona inatokea sometimes wakati watu wana rekodi, msanii bahati mbaya anafariki, mwingine anapata ajali anakatika miguu.
Mm. Mm.
Mwingine wanashindwana mkataba, labda anataka, unaona?
Watu wa huko yani hata tunawaona wazima lakini kesho hatuwaoni tena.
Huko watu wanaweza tu wakaamua tu bana.
Yani
Yani hizo ajali na nini sawa.
hamna ina
Ila wa huku mpaka unakutana wewe vipi? Ah, wanazengua wale. Hey.
mkataba tu, saa nyingine mkataba hauongei vizuri. Mtu pengine anaona kabisa anafanya kazi kubwa lakini nalipwa kidogo, anaweza kuomba management imuongezee lakini ikakataa.
No.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye anaangalia maslahi yake, pengine kuna sehemu nyingine anahitajika, kuna pesa zaidi.
Ndio.
Na kweli anaibeba mtu tamthilia, wewe unashindwa kumuongezea kidogo.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta
Sasa inategemea tulikubaliana vipi?
Tumesha shoot season 1, season 2, season 3.
Tumekubaliana vingine vyote.
Ah, hapana bwana.
Hivi kwa mfano producer ambaye labda anataka kufanya kazi na Wastara kwa sasa hivi kuna vitu gani ambavyo anahitajika labda lazima azingatie ili sio kubadilisha mtu kwa mtu mwingine.
What azingatie. Yaani
Kikubwa kuzingatia ni mkataba kwanza, kwa sababu mkataba unakuwa na sheria zote ambao unatulinda mimi na yeye. Kingine heshima.
No, heshima. Heshima ya nini kwa mfano?
Kingine kama tunaambizana tunalipana before basi iwe kweli, tunalipana tukimaliza kushuti basi iwe kweli, kwa sababu hili pia ni tatizo ambalo liko kwa maproducer wengi na linaweza kufanya wewe ukaonekana mbaya, ukaonekana msanii mbaya kwa maproducer au kwa waandaaji wote ambao wanaandaa tamthilia, kwa sababu tu unataka haki iende
Yeah, kweli, yes. Ni kweli.
Haki yako.
sawa.
Sikia yule afai mkorofi.
Ya, na mimi hilo binafsi
Wanaongeaga yani.
Yule mkorofi yule.
limeshanikuta, hilo binafsi limeshanikuta la kuonekana kama msumbufu, msumbufu kwa sababu tu ya nataka haki yangu.
Unataka haki yako.
Na la pili pia lilinikuta, nilikuwa nafanya ile Jua Kali, lakini before sijafanya, siku ambayo nimepewa advance ndo siku hiyo hiyo nilioanguka kuumwa. Kwa hiyo nikaumwa muda mrefu sana na nikaumwa vibaya, yani kiasi kwamba sikuweza kuifanya ile kazi, akaenda kuwekwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa mtu kama yule anaweza akaongea pia kwamba sasa labda alikuwa afanye kazi yangu nilimlipa lakini hakufanya. Mtu mwingine anaweza akatafsiri vingine, kumbe ni inaweza ikawa imetokea tatizo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, ila kikubwa ni kuzingatia tu jinsi gani unataka kufanya kazi na msanii wako na unamhandle vipi, unamlipaje, mnakubaliana, na heshima pia ni kitu muhimu sana kwenye kazi ya.
Kwa sisi ambao tunaiangalia hii tamthilia, ni nani ambaye ameweka kwa ajili yako wewe badala ya wewe kuumwa akawekwa yeye, ili tuangalie sasa tucompare sisi.
Tuone kumbe huyu alikuwa Wastara, alafu tuone uwezo kweli.
Ila Wastara huyu.
Kafika uwezo wa Wastara.
Tu hata tukimwangalia tu tunakuona wewe sasa.
Kafika uwezo wa Wastara.
Waridi Waridi ambaye amecheza kama mamake Sofia.
Walidi. All right, asante.
Yeah.
Oh, ni kipi ambacho labda ungesasa kusema jamani Wastara anahitaji hiki, hata kwa yule Mtanzania anayeangalia anajua kabisa Wastara kuna hiki 1 2 3 anahitaji, au Tanzania anajua kabisa Wastara bwana alisema FNL anahitaji hiki na hiki na hiki. Yes, mwenye msaada wake, mwenye uwezo wake, mwenye pongezi aweze kumfikia.
Wenye pongezi zake.
Yeah.
Naam.
Okay. Mimi kwanza msaada wangu unaohitaji ni kutoka kwa rais.
Yes.
Mheshimiwa Samia Suluhu. Naomba nipunguzie biti.
Punguza, kata kabisa beat.
Samahani kidogo. Nipunguzie biti, anaongelea Mheshimiwa Rais hapa, Dr.
Tuanze tena hiyo upya.
Samia Suluhu Hassan hapa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi nimefanya kazi na Wachina, kampuni ya Wachina ya ubalozi ya kutangaza simu yao. Baada ya kufanya hii kazi ilikuwa tuna mkataba wa miaka 2 na nilikuwa nalipwa 10% kwa kila simu ambayo nilikuwa natangaza. Lakini kwa bahati mbaya wale watu baada ya mimi kufanya kazi nao kama miezi 5 6 hivi wakaondoka hapa, walikuwa hapa Tanzania, walikuja kuweka branch hapa. Wakaondoka bila taarifa. Kwa hiyo sikulipwa chochote. Ya, sikulipwa chochote na tayari nilikuwa nimeshafanya kazi kubwa, pia launching niliita waandishi wengi sana, nikafanya launching na nikaeleza kabisa nalipwa kiasi gani, japo kiasi ambacho nilikitaja kilikuwa ni kidogo tofauti na kile ambacho nilikuwa natakiwa kulipwa kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana wao walichokifanya wakaniachia mkataba tu, lakini sio pesa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana hii kampuni kama inawezekana itafutwe balozi ambaye wa Tanzania yuko China, kupitia Mama Samia aweze kutoa ushirikiano, wapatikane hawa watu na wanilipe.
Yes. No.
Yani natamani kuona nalipwa Kwa sasa niko hai na naishi, nafanya kazi, nalea watoto na ninasaidia pia watoto yatima na watu wengine. Nina foundation ambayo inabeba watu wengi wanao wenye shida ambao wananiangalia. Lakini kuna pesa yangu imekaa sehemu tu ambayo pengine ningeipata ningeweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Of course.
Ya, lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu ya sina ufuatiliaji wa kutosha.
Kweli.
Ya. Kwa hiyo
Limesha hiki kipande naomba tutakikata. Tukiandaa vizuri tutia kwenye email, tukitume na State House pia.
Sio mbaya.
Then tutajua huko mbele.
Uzuri Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anafikika, anasikiliza pia.
Of course. Naam. Alikuwa ni Wastara ambaye tuko naye na tumepiga story nyingi sana na umeweza kusikia mengi sana pia, na kama alivyokuambia sasa hivi yuko capable kufanya kazi vizuri tu.
Ndio. Oh yeah.
Tunajiunga warehouse right now kwa sababu kule heshima ya Bongo Flava inaendelea.
Oh yeah.
Na ndo watu.
Okay, ni Dazundas wako huko eh?
Of course.
Oh yeah, come again.
Sinead na Connie, let's go.
Yes.
What's up, guys?
All goodie.
Oya, mbona kama mmeshapendeza?
Yeah. Of course tumependeza kwa sababu leo ni sikukuu ya Bongo Flava bwana, The Swag Police.
Kwa kweli si bwana,
Kwa hiyo lazima tuanze kupoa kidogo.
Oh yeah.
Vipi huko wasanii wameshaanza kuperform?
kwa kweli bado.
Wasanii bado hawajaanza kuperform, lakini hapa tuko nje sehemu ambayo kama kuna mapokezi red carpet fulani, lakini vibe na energy ni ya kutosha sana mzee wangu.
Yes. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana hatujachelewa, si tukimaliza huko tunaweza tukaja tukawawahi, si ndio?
Kwa kweli.
Yaani vizuri kabisa mnawahi, alafu itakuwa poa sana.
Na vipi kuhusu tiketi, bado mlangoni zipo kwa yule ambaye anatazama na kusikiliza Friday Night Live aweze kusogea?
Yes.
Yes, ticket mlangoni pia zipo. So kwa mtu yoyote ambaye yuko mbali sasa hivi anaweza akatoka akaja hapa alafu akakuta ticket pale, zipo kabisa za kutosha.
Yes.
All right, all right, all right.
Oh yeah. Kwa hiyo nini kinaendelea sasa hizi mitaa hapo bwana ya Oyster Bay?
Yeah.